Fattaqullaha ibadallah waqumu bima amarakumullahu bihi min al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkari. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wake Allah, na tusimamie bima amarakumullahu, yale Allah ametuamrisha, bihi min al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkari, katika yale Allah ametuamrisha tusimamie kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Fa innahu wajibun la khiyara lana fi, kwa maana ni wajib juu yetu na wala hatubembelezwi na wala hatuombi sisi kuamrisha mema na kukataza mabaya, basi ni kazi ya kila mmoja wetu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya hadith sahih anasema, man raa minkum munkara, na yeyote kati yenu ambaye kwamba ataona uovu, falyughayyirhu biyadihi, basi na azuie na akataze kwa mkono wake. Fa in lam yastati', na kama hatoweza basi na azuie, fabilisanihi, kwa ulimi yake. Fa in lam yastati', na kama hatoweza kwa ulimi basi fabiqalbihi, achukie kwa moyo wake. Kwa maana wadhalika adhafu liman, hiyo ndo imani ya chini na duni kabisa. Ikiwa unaweza kuzuia kwa mkono izuie, ikiwa unaweza kuongea kwa ulimi yako iongee, na kama hauwezi hiyo mbili basi ichukie. Na hii inaonyesha bado wewe uko na imani, hali ya kuwa hiyo imani ni ya chini kabisa. Ndio maana kuamrisha mema na kukataza mabaya ni kazi ya hii umma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innal amra bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkari, hakika katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, sharafun lana nahnu ummat alislam, ni sharaf, ni izza, ni utukufu kwangu mimi na kwako wewe kama umma ya Kiislamu. Wakati unapata mwenzako kule nje ama ukapata uovu kule nje na ukaizuia ukasimamia ikakuuma, basi unaonesha ya kuwa wewe ni katika umma ya Rasul sallallahu alayhi wasallam, na inakuwa ni utukufu kwako wewe kukataza ufisadi kuenea juu ya ardhi. Na wakati unanyamazia na haujali, basi inamaanisha upungufu na udhalilifu ya imani uliyokuwa nayo, ndugu Muislam. Wa manqabatun adhimatun wa maziyatun sharifa, na ni kufaulu kwetu sisi kukataza mabaya na kuamrisha mema, basi ni njia moja ya sisi kufaulu na ni njia moja ya sisi kutukuka, hali ya kuwa sisi tuko duniani na hatujafika akhira. Wa rif'atun lana baina al-umam, na Allah atatunyanyua kwa ajili ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, basi Allah atatunyanyua kuliko umma zilizotangulia zote kabla yetu sisi. Wallahi hatuwezi kufikia izza na hatuwezi kufikia sharaf na hatuwezi kufaulu hapa duniani kabla ya akhira mpaka sisi tuamrishe mema na tukataze mabaya ndani ya manyumba zetu, ndani ya vijiji yetu, hapa ndani ya huu mtaa wetu, mpaka tuamrishe mema na tukataze mabaya, ndiyo tutaweza kufikia utukufu anayosema Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allah tabaraka wa taala fi kitabi, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Hakika nyinyi mmekuwa umma bora ambaye kwamba Allah amewahi kutoa katika umma zote. Na mbona mmekuwa umma bora? Allah anajibu akisema, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. Sababu ni hizi mbili peke yake. Nyinyi mmechaguliwa kuwa umma bora kuliko umma zote kwa sababu hizi mbili peke yake: kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kuamrisha mema baina yetu na vile vile kukatazana yale uovu inayotendeka baina yetu. Kuambia mtu haya hayafai, Allah na mtume wake wamekemea, wamekataza, iache. Basi hii ndiyo kazi ambayo kwamba Ar-Rasul alitumwa nayo, na baada yeye kuondoka basi ikawa ni jukumu yangu mimi na jukumu yako wewe. Lakini wakati ambayo kwamba wewe unaona haikuhusu, sio mtoto wako anaathirika, sio mke wako anaathirika, sio familia yako anaathirika, Haikuhusu, basi hii inaonesha udhalilifu ya imani uliyokuwa nayo, na haujali umma ya Kiislamu iangamie ama isiangamie. Na hii siyo sifa ya mtu mu'min ambaye kwamba anajiita ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Furaha yetu leo ni msikiti huu ujae, majengo ubadilike, Waislamu wawe wengi, mpaka dini ya Mwenyezi Mungu ienee baina al-mashriqi wal-maghrib. Lakini kama tutaridhika na safu moja, tutaridhika na ndugu yako anasali, tutaridhika na jirani yako mmoja, na wale wengine hawakuhusu na hujali, basi wewe hauna uchungu na umma kama huu. Ayuha almu'minuna ibadallah, Allah anasema ndani ya kitabu chake, waltakum minkum ummatun, ipatikane ndani yenu watu, yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Ipatikane ndani yenu kundi la watu ambao kwamba wataamrisha mema, watakataza mabaya na wataitia watu kwa khairi, wakaamrishana mema, yani khairi ndiyo hiyo mema, na wakakatazana uovu, wakakatazana shari. Allah anasema wa ulaika, watu kama wale, humul muflihuna, hawa ndio wenye kufaulu, ama hawa ndio wamefaulu. Ili mimi na wewe tufaulu, basi ni lazima sifa ya kuamrisha mema na kukataza mabaya ipatikane ndani ya nafsi zetu. Kama hatuwezi kuamrisha mema na hatuwezi kukataza mabaya, basi wallahi hatuwezi kuwa minal muflihin, katika wale Allah anawataja na kuwasifu ya kuwa wamefaulu hapa duniani na kesho akhira. Ayuha almu'minuna ibadallah, innal amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkari wadhifatu nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hakika katika kuamrisha mema na kukataza mabaya ni wadhifa, ni kazi, ni cheo aliyokuwa akiifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na yeyote ambaye kwamba ataidharau, akaipinga, akakataa, akaona ni kazi duni, basi amedharau Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alam tasma'u qawla Allah ta'ala, je, hamkusikia maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu yake pindi Allah anaposema alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, wale wanaomfuata Mtume Muhammad, mtume ambaye kwamba hajui kusoma wala kuandika, yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil, wanampata Mtume Muhammad biismihi ndani ya Biblia vitabu yao, na vile vile ndani ya Injili wanamkuta tena kwa jina yake ikiwa imekamilika. Alikuwa akifanya kazi gani mtume kama huyu? Allah anatueleza akisema ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari, alikuwa anawaamrisha mema na anawakataza mabaya. Kazi aliyotumwa nayo ilikuwa ni hii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo yeyote kati yetu atajiona yeye ni mbora, yeye hii kazi haimfai, hii kazi sio kazi yake ya kutembea tembea katika street, kwenda kutembelea watu, mkuje msali, twendeni msikiti tuache haramu, tukujeni tuache wizi, tuache ufisadi, kuendea watu na kuwaeleza jambo kama hili. Ukiona ni kazi duni, basi jua umeidharau kazi aliyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hakuna kazi bora, wallahi hakuna kazi bora kama kuita waja wa Mwenyezi Mungu kwa Allah. Kwa sababu imagine leo umetoa mtu katika varanda akiwa hasali, labda ni mlevi, akakuja kwa ajili wewe umemuita, akapata hidaya kwa maneno yako, akawa ni mwenye kusimamisha amri za Mwenyezi Mungu. Kila ibada atakayofanya mtu kama huyu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuandikia yale yote atapata bila ya yeye kupunguziwa chochote. So kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni kazi aliyokuwa akifanya afdalul bashari Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mimi sidhani wala hakuna moja kati yetu nadhania anaweza kufikiria kuna moja kati yetu mbora Ama amewahi tokea mbora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kama alikuwa anatembea anaeleza watu, fuateni hii barabara mtafaulu, achaneni na hii mtaangamia, basi mimi na wewe ni lazima tumuige. Wama atakumur rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah. Yale yote amekuja nayo tuchukue, na yale yote ametukataza tuiache. Ayuha almu'minuna ibadallah, innal amra bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkari alamatun 'ala al imani wa tarkuhu alamatun 'ala an-nifaq. Hakika katika kuamrisha mema na kukataza mabaya ni alama katika alama za imani. Mtu akiamrisha mema na akatoka akiwa anakataza watu uovu, basi inaonesha na ni dalili ya kwamba huyu mtu yuko na imani. Na wakati mtu anakataa kuamrisha mema na kukatazana mabaya, basi ni dalili ya kuwa huyu mtu yuko na nifaq katika moyo wake. Na hii ni kwa hadith ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika Sahihain inayopokelewa na Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min nabiyyin, na hakuwa mtume yeyote, ba'athahu Allahu, ambaye kwamba Allah amewahi kumtuma, fi ummatin, katika umma yeyote ile, qabli, kabla yangu mimi, illa kana lahu min ummatihi hawariyuna wa ashab, illa kama alikuwa basi Allah alikuwa anampatia katika wale watu aliowatuma juu yake wafuasi na watu ambaye kwamba wanamsikiza na kumuiga na kumfuata. Yaakhuduna bisunnatihi, walikuwa wakichukua sunna zake, wayaktaduna biamrihi, na walikuwa wanachukua amri yake. Thumma innaha takhlufu min ba'dihim khulufun, kisha baada ya hayo wakatokea kundi la watu ambaye kwamba yakuluna ma la yaf'alun, wanasema kitu ambaye kwamba hawatendi. Wayaf'aluna ma la yu'marun, na wanatenda mambo ambayo kwamba hawajaamrishwa. Wanasema lakini yale wanasema hawafanyi wao wenyewe, na wanafanya kitu ambaye kwamba hawakuamrishwa na Allah na mtume wake. Kisha anasema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'min, yule atapigana na wao kwa mkono wake basi ni mu'min. Waman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'min, na yule atapigana na wao kwa ulimi yake basi ni mu'min. Waman jahadahum biqalbihi, na yule atapigana na wao kwa moyo wake fahuwa mu'min, basi hata huyu ni mu'min. Kisha akasema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, walaysa waraa dhalika min al-imani habatu khardal, na zaidi ya kuchukia kwa moyo basi hakuna imani nyingine, hakuna imani ya chini kuliko mtu kuchukia uovu na moyo wake. Umeshindwa kusema kwa mdomo na umeshindwa kuzuia kwa mkono, basi ni gani tena chini ya mtu kuchukia na moyo wake? So ni lazima ipatikane ndani yetu watu ambayo kwamba wanamfuata Mtume Muhammad, wanachukua sunna yake, wanachukua amri zake na pamoja na ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wanafuata yale amewaeleza na akawaelekeza, na wanaachana na yote aliyowakataza. Kwa sababu ikiwa mtume alikuwa anajua kuna kitu ambayo kwamba inatufaa, basi angetuelekeza juu yake. Mtume hangeondoka na Mwenyezi Mungu hangesema al-yawma akmaltu lakum dinakum, kama kuna kitu ambayo kwamba ingekuwa imepungua. Lakini kwa maana Uislamu imekamilika na Ar-Rasul amefikisha hii risala, basi ni juu yangu mimi na juu yako wewe kuchukua yale yote amekuja nao Mtume Muhammad na kuyaacha yale yote ametukataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu Muislam, ni lazima mimi na wewe tuamrishe al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkari, na tusipofanya hivyo basi tutaangamia hapa duniani. Innal amra bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkari sababani min asbabin nasri wat ta'yid. Na hakika katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, basi ndani yake inapatikana sababu mbili ambazo ni muhimu kwa huu umma wa Kiislamu.
Sababu moja tunapata usaidizi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sababu ya pili tunapata ushindi vile vile kutoka kwa Allah. Lakini wakati gani tutapata usaidizi na tutapata ushindi? Ni wakati ambayo kwamba tutaamrisha mema na tutakataza mabaya baina yetu, na kuiacha hii kazi ya da'wa ya kuelekeza watu kwa Allah na kuzuia watu kuingia katika moto. Basi sababu ya kuiacha hiyo kazi inakuwa sababun lidulli wal khuldan, inakuwa ni sababu ya sisi kuwa wanyonge hapa na kudhalilika duniani. Tukiwacha da'wa, Allah atatudhalilisha, na wallahi maadui yetu kule nje basi hatutowafikia na wala kujizuia. Allah anasema ndani ya kitabu chake, wala yansuranna Allahu man yansuruh, Allah huwanusuru siku zote wale wenye kumnusuru, yani wale wenye kunusuru dini yake. Inna Allaha laqawiyyun aziz, na Allah ni mwenye nguvu mtukufu. Allah hunusuru wale wenye kusimamia dini yake. Leo mtu anaweza tukanwa, ama akatukanwa mama yake, ama akatukanwa kabila yake na jamii yake, na ikamuma na akasababisha vita, ama akaleta shida, akaleta ugomvi kwa ajili tu kabila ama familia ama yeye mwenyewe ameguswa. Lakini vipi wakati Uislamu unadhalilishwa, Uislamu unadhoofika, dawa inarudi chini na wewe uko sawa? Hii ni dalili ya kuwa ikifikia hapa basi mimi na wewe hatuna imani. Ni lazima tutembee katika street zetu, tualike watu, kwa sababu hakuna mtu muovu tunaweza kumhukumu ni muovu mpaka afe kwa yale uovu aliyokuwa anafanya. Lakini maadama yuko hai na masiku yapo na hajakufa, basi hatuwezi kumhukumu huyu mtu ni muovu. Wa in kana yazni, anazini, wa in kana anafanya ushirikina, wa in kana anaiba, wa in kana anafanya aina zote za madhambi. Na wewe ambaye kwamba unasali, nani kakuahidi ya kuwa Mwenyezi Mungu amepokea matendo yako? So kudharawiana na kuona wewe ni afdal kuliko mwingine hayuko hapa, mpaka mtu afe juu ya yale ambayo kwamba ulikuwa unamdhania imma ni khairi ama ni shari. Kwa maana sisi, Mtume anasema antum shuhadaullahi fil ard, mimi na wewe ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu. Tutahukumu huyu alikuwa mwema ama huyu alikuwa muovu. Lakini wakati gani atakapokufa kwa uovu tutasema alikuwa muovu, atakapokufa kwa khairi basi tutasema alikuwa mtu mwema. Na hiyo ni yale ambayo kwamba sisi tunamdhania. Lakini kuamrisha mema na kukataza mabaya ni lazima kwa kila mtu Muislamu. Kuambia mtu twende katika msikiti tusali, hahitaji umalize vitabu ngapi, uwe alim, usome vitabu zote ambazo zimeandikwa ndani ya Uislamu ndio uweze kunena kutoka kwa ulimi yako. Waambie mtu, ndugu yangu, sala ya alasiri imefika, twende tukasali. Haitaki elimu. Kuambia mtu usikunywe pombe haitaki elimu. Inataka moyo ya kusikia uchungu ya kuwa umma wa Kiislamu unaangamia. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tujali dini yetu na tujali Waislamu. Mtume alikuwa anasikia uchungu anapokufa mtu mmoja hali ya kuwa hajatamka la ilaha illa Allah. Mtume anasikia uchungu, anaudhika, inamuma Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mtu mmoja ameponyoka kutoka kwake hali ya kuwa hajatamka la ilaha illa Allah. Sisi wangapi leo ni marafiki, ni mabeste, tunaishi nao, tunakula nao, hawamjui Allah, na sisi tuko sawa. Maadama unasali, unafunga, wewe sio Uislamu Sheikh. Lazima tuwe watu wenye qira, watu wenye uchungu na dini yao. Ahibati fillah, inna al-amra bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkari sababani min asbab istijabati ad-du'a. Hakika katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, basi ndani yake inapatikana sababu ya Mwenyezi Mungu kukubali dua zetu. Na ndani ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, basi ndani yake tukiacha kufanya hiyo kazi inakuwa ni sababu ya Allah kuregesha dua zetu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Hudhaifa ambaye ni sahih, qala sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi Muhammadin biyadi, na hapa na yule nafsi ya Muhammad iko kwa mkono wake, la ta'muranna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkari. Mtume anaapa, na hii ni lamul qasmi, ni lamu ya kiapo.
Wallahi na wallahi mtaamrisha mema, na wallahi na wallahi mtakataza maovu, na kama hamtofanya hivyo nini itafanyika? Anasema ar-Rasul, la yushikanna Allahu an yab'atha alaykum iqaban minhu, mtamlazimisha, mtampelekea Allah kuwateremshia adhabu nyinyi, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwa anataka kufanya hivi. Ni wakati gani Allah atateremsha adhabu? Ni wakati ambaye kwamba sisi tutakataza kuamrisha mema na kukatazana mabaya, kuamrishana mema baina yetu na kukatazana vile vile uovu inayoendelea baina yetu. Wallahi mtaamrishana mema na mtakatazana uovu, na msipofanya hivyo mtampelekea Allah kuwaletea adhabu ya haraka tena. Kisha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thumma tad'unahu fala yustajabu lakum, alafu mtanyanyua mikono zenu kwa Allah mkimuomba na Allah hatokubali dua zenu. Ndugu Muislam, tusifikie hapo, tusifike mahala ambaye kwamba dua zetu tutaomba usiku na mchana, tutafanya bidii ya kila aina na Allah ataregesha dua zetu. Tusimamie kazi ya da'wa, tufanye hii kazi kwa maana ni kazi aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho kabisa, Mama Aisha radhiyallahu anha siku moja anasema, hadithi ambaye ni sahihi kabisa, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia kwa nyumba yangu, na alipoingia anasema fa'araftu fi wajhihi, nikatambua kutoka kwa uso yake, nikajua kuna kitu ambayo kwamba imemuongezekea Mtume Muhammad. Fa'araftu fi wajhihi an qad hadarahu shay'un, kuna kitu mpya, jambo mpya ambayo kwamba imemkujia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuzungumza na yeyote. Fatawadda, akatawadha Mtume alayhi salatu wasalam, wama kallama ahada, na hakuzungumza na yeyote kati yetu. Thumma kharaja, akatoka. Mama Aisha radhiyallahu anha anasema falasaqtu bilhujrati asma'u bima yaqul, anasema nikalalia ukuta ya msikiti, yani ya nyumba yake, kwa sababu msikiti ilikuwa inashikana na nyumba yake. Anasema ili niweze kusikia ni nini anataka kusema. Akaweka masikio kwa ukuta asikize Mtume atasema nini. Faqa'ada ala alminbari fahamida Allah wa athna alayhi, akakuja moja kwa moja akapanda juu ya mimbar kama hii, akamshukuru Allah kama kawaida yake na akamsifu Allah kwa sifa anazostahiki. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnas, enyi watu, ama ya ayuha nnas, enyi watu. Sasa hiyo Mtume uso wake umebadilika, hana furaha kama ya kawaida. Inna Allah tabaraka wa taala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliye juu, yakulu lakum, anawaambieni nyinyi, murru bil ma'rufi wanhau anil munkari, amrisheni mema na mkatazane maovu, mkatazane mabaya, kabla haijafika wakati an tad'uni fala ujibukum, kabla haijafika wakati mtaniomba na wala sitojibu dua zenu. Amrisheni mema baina yenu na mkatazane uovu kabla haijafika wakati mtaniomba mimi na wallahi nitaregesha dua zenu. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, watasaluni fala u'tikum, na mtaniomba mtaniuliza na wala sitowapatia. Yani leo tutamweleza Mwenyezi Mungu haja zetu, ya Rabbi nahitaji hii na hii na hii, na Allah anasema wallahi sitosikiza hata moja na sitowapa. Kwa maana gani? Hamjaamrisha mema na hamjakatazana maovu. Kisha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, watastansiruni fala ansurkum, na mtaomba nusra kutokamana na maadui zenu, na Allah anasema wallahi sitowanusurini, sitawapatia nusra, sitokuja kuwasaidia nyinyi, kwa maana mmekataza kuamrisha mema na mkakataza kuamrisha uovu, kukatazana uovu. Kwa hivyo ikhwani, hii ni kazi ambayo kwamba ni muhimu. Wallahi tukitoka tukashikamana, tukatengeneza makundi, tukatembea ndani ya mtaa wetu huu, basi watu wengi watabadilika na msikiti utajaa, na labda hata haitatosha msikiti huu. Watu watakuwa vipi? Msikiti itapanuliwa kwa sababu jamaa imeongezeka. So tujali umma, tu feel ile yale ambayo kwamba yako ndani ya moyo wetu, tuwasikilie uchungu mandugu zetu wale ambayo wako nje, wale ambayo hawakuji, kwa maana akikufa leo na akakosa rehma yake Allah na akakosa janna yake, basi mimi na wewe itatufaidi nini? Haiwezi kutufaidi. Lakini ni sisi tusaidiane, Sisi tuhurumiane, sisi tuweze kujaliana baina yetu. Yule ako nje tumlete ndani, na yule ako ndani tukae naye kwa uzuri ndani ya msikiti. Na mwisho kabisa, ndugu Muislam, katika kuamrisha mema na kukataza maovu ambaye ni wajibu vile vile juu yetu, ni sisi kuhurumiana baina yetu, ni sisi kuhurumiana baina yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, arrahimuna yarhamuhumur rahman irham man fil ardi yarhamukum man fis sama. Mkihurumiana hapa chini, bila ya shaka Allah aliyejua atawahurumia. Na maanisha nini? Wakati ambayo kwamba tuko ndani saa huu ni wakati mgumu katika maisha ya wanadamu wote. Watu leo wanapitia shida, watu wanapitia msukosuko, kuna watu ndani ya Waislamu wallahi hawawashi moto ndani ya manyumba zao. Na ni hakika kuna watu ambaye hawawashi moto, na mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio huu unaingia, na kuna wale wanafuturu na varieties, kuna wale wanafuturu na varieties. Mtu akona ikhtiyar ya kunywa sharubati, kinywaji, mahamri na snacks ya kila aina, hali ya kuwa kuna mwingine ambaye kwamba anakosa maji nyeupe na tende. Na itakapofika hivi, itafika hii hali, basi wallahi tutaenda mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu. Wakati sisi tunashiba, wake zetu wanaingia ndani ya majikoni saa 8 ya mchana mpaka saa 12 ya jioni wakiandaa, hali ya kuwa kuna umma unaangamia kwa ajili wamekosa kitu ya kufuturia. Wallahi tutaenda mbali na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanye vipi? Ni sisi tushikane, tuwe na umoja, tuangalie ni nani ndani yetu ambaye kwamba yuko na shida, ni nani ndani yetu ambaye ameshindwa kuwasha moto, ni nani ndani yetu mwezi mtukufu wa Ramadhan anapitia msukosuko, anashindwa kufuturisha familia yake. Haina haja uchukue watu wawili wapeleke kwako, vipi kuhusu familia yake, watoto yake itakuwaje? Lakini tukishikamana tukaleta ideas, vipi tutawafuturisha hawa watu, kwa maana wale tuliowachagua wote wamelalia kazi zao. Leo huruma imeisha kwa wale viongozi, pamoja na wao kuwa wameapa na kitabu cha Qur'an ya kuwa wallahi tutafanya hii na hii na hii, na mpaka leo hii hawajafanya. Ndugu Waislamu, hii ni nasiha kwa nafsi yangu na kwenu nyinyi, tuwajali mandugu zetu wasiojiweza ndani ya mtaa kama huu na ndani ya nchi yetu kama hii. Kuna sehemu mbalimbali wallahi watu wanakosa hata maji ya kunywa, wanakunywa maji moja na ng'ombe, maji chafu, wanakunywa maji the same na hiyo mnyama. Tuwajali, tushikamane, tuwe na umoja, alafu tudistribute yale Allah ametupatia, kwa maana kiwango tunatoa ndio kiwango Allah subhanahu wa ta'ala atatubariki. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati bima fi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.